Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Of course I go by the name JB, Presenter JB. Watu wamenitafuta sana pale mtandaoni wakisema Presenter B vipi? Mazee tume come back but tumekuja sasa kama Presenter JB, eh? So mambo inazidi kuchemka tena kabisa kwenye Neema. Watu wakisema Presenter B hebu kama mazee tupatie. So mazee nimesema sasa kuanzia Monday tuko fully lazima tuchape. So watu wangu kwenye naomba pia mfanye nini? Msubscribe tu mazee, itakuwa fiti tena sana. Mazee tuchukue hii Neema sasa tuipeleke the next level. Au sio watu wangu nguvu? Anyway, mambo inazidi kuchemka tena kabisa. Mambo inazidi kuchemka tena kabisa. So tunamuona nani? Tunamuona Jojo wakitoka pale dukani baada ya kuundiwa simu, so alikuwa anaelekea nyumbani na yule rafiki ambaye wamekutana pale jirani. So wakati wanakuja walikuwa wanaongelea kuhusu yule kijana. Kumbuka huyo kijana wa huyo best wa Mark ni kama anamdai. So wakikuja hivyo, so Jojo anauliza huyo best, sasa huyo kijana ni kijana nani? Akasema ni kijana huyo mzee, wanakanga tu na yeye hapo hivyo wanaunda masimu. So Jojo was like, kwani alichukua kosi gani? Kosi inakaaje hiyo? So wakati wanapita hivi Mark alikuwa anawapita, akawapita na gari akawasalamia. Sasa wakati Mark anawasalamia, kumbuka Mark ni ule msee mwenye amewahost hapo kwake. So wakati anawasalimia, yeye hakujibu, huyo msichana mwingine akajibu. So George akaambia huyo msichana, mimi mazee msee unibo. Akamuuliza kwa nini anakubona na kanga msee mfiti? Akamwambia, hapana, huyo msee hapana, kwangi msee mfiti. Kwanza ameoa mama mwingine hapo mdogo hapo hivyo anatusumbua sana kwa hiyo nyumba. Hmm? Akamwambia hapana, ni msee mfiti, mimi naonanga ni msee mfiti. So wakaendelea kupiga story. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa nyumba. So pale kwa nyumba nilikuambia Naomi alikuwa ashaingia pale. So Naomi alikuwa pale wanaongea na nani? Wanaongea na Neema. So wakati wanapiga story pale wakiongea ongea kidogo, Mark akaknock mlango akaingia. So kunoko akamwambia ingia, akaingia ndani. So kuingia ndani Naomi akasimama haraka sana, mazee akaona handsome boy, akasimama haraka sana na akamsalamia. Bila hata yeye mwenyewe aliamua kujiintroduce, hakuna chochote cha nini. Aliona tu jamaa gentleman akajiintroduce na akamwambia mazee, Naomi, Neema's friends. Jamaa akamwambia ni fiti. Na jamaa akafanya nini? Akaenda. So wakati anaenda, Naomi hakungoja, akarapoka akasema, huyu jamaa anaknock aje kwa nyumba na nyumba ni yake na vile anakaa kama jamaa wa shamba gardener hivyo. Naomi akamwambia stop, si gardener, ni msee at least amekaa side za majuu huko, so anaelewa hizi mambo. So akamwambia hapana, wewe tu ni jamaa ni gardener, sawa tuna gardener. So wakati anasema hivyo na jamaa anarudi anamwambia no, let me correct you, sio hivyo. Akamcorrect pale. So jamaa nani akarudi ndani. Akamwambia ako na heshima zake, akarudi. So wakati alirudi akaenda hivyo ndani, kwenda huko ndani akaenda akapata yule msichana Kate. So Kate, kumbuka sasa Kate nani ni mtu mwingine tu wa kujaza story nini. So Kate akaanza kumwambia, akapata Kate ni kama analia, akauliza Kate ni nini unalia? Kate akamwambia ati Jojo amenitusi, ameniongelesha vibaya. Akamuuliza kwa nini amekuongelesha vibaya? Ati nilimpata anapanguzia viatu kitambaa ya jikoni. Seriously, na hiyo hakuna. Akamwambia uko sure? Akamwambia yeye, na alafu imagine hata mama yake Neema hakuna kitu alifanya. So this guy ako na Neema fulani, akamuuliza uko sure Neema alimuona na hakumwambia? So akapanic kidogo akasema nilimwambia tu. Akamwambia yeah, so basi hakuona, bure angemgombanisha. Hakuona. So this Kate was like, akakuwa like, mbona unapenda kuteteanga hawa watu na uliwatoa tu kwa barabara pale? Mbona unawateteanga? Hmm? Mbona unapenda kuwatetea? So akamwambia hapana, si ati kuwatetea, ni ile ni kusema tu. So huyu Kate pia amejisahau, yeye pia alipatwa kwa barabara pale. So pia amejisahau. So tunamwona Naomi nani this guy Mark anamwambia so acha nikupeleke kwa room yako na upanguzie machozi. Akasema mimi huwezi nipeleka kwa room, siwezi pita hapo sitting room wakati ule mama ako pale. Akamuuliza mama mgani? Huyo rafiki wa Naomi. Imagine ananiita mimi mbochi. Hmm? So nani alikuwa anaenda hivyo? Mark alikuwa anaenda ni kama alikuwa anaenda kumuongelesha. So kufika pale wakati alikuwa anaenda kumuongelesha akapata Naomi. So wakati alikuwa anatoka hivi Naomi pia walikuwa wanaongea na nani? Walikuwa wanaongea, Naomi alikuwa anaongea na Neema. So Neema anamwambia, na Naomi anamwambia, mazee, huyu msee ni handsome mazee. Hmm? So na beshte yake anamwambia hapana. Hmm? Neema anamwambia hapana, is a married man. So hakuna kitu ingine unasema sijui nini. Akamwambia no, huyu msee mazee, ni handsome mazee. Akamwambia ni sawa but akamwambia mazee, achana hizo story unafikiria. Akamwambia achana naye kabisa. Akamwambia hapana mami, hata mimi naona. So huyo Naomi anamwambia, anaambia Neema, mimi bado macho yangu inaona, so hakuna vile utaniambia niachane na hii story. Macho yangu inaona vizuri tena kabisa.
Akamwambia ni sawa lakini mazee mimi hizo story hapana. Akamwambia bana huwezi jua mimi ujaribu bahati yako. No, Neema akamwambia mimi hapana mazee. Akamwambia okay ni sawa basi. So kidogo nani akakuja pale, Mark akakuja pale akawapata. So alikuwa anataka kumuongelesha kitu. Akasema mazee we naye mazee umeweza. Kuweza nao umeweza. Sasa akarudi tena pale. So akamhug pale, akahug Neema na akamwambia mazee, wacha mimi niende basi. So tunamuona Neema pale nani, Naomi pale anatoka nenda. Ile kutoka nenda nje akakutana nani? Akakutana ule msichana wa nani? Msichana wa Neema. Akamkimbilia pale akamhug, akamuuliza mazee umekuwa busy kwani umekuwa wapi? Akamwambia nilikuwa nimeenda vacation, so nimekuja nimekuwa busy. Oh, akamwambia ni fit. So pia akamuuliza hapo huko mnaendelea aje? Akamwambia huko manzee, ni kujikaza. Maisha huko ni ngumu, tunaishi kwa wenyewe, mazee, yani maisha ni ngumu sana. Sorry, akamwambia nimeona hata vijinsi mamako ako na stress na akiendelea hivyo atajipata kwa hospitali ya watu wenye hawako sawa. So George akamwambia Naomi mazee, ya ni ukweli. So sijui na ametulia tu hakuna kitu anafanya. Akamwambia usijali kila kitu itakuwa sawa. So akamwambia thank you so much. Akamwambia kidogo wakati anataka kutoka hivi na Naomi akampatia pesa akamwekea kwa mkono. Akamwambia alikuwa anajaribu kukataa, akamwambia usikatae. Mazee haujui vile mimi nakupenda sana. So ni Naomi anajifanya kwa nani? Kwa Jojo mtoto wake Naomi, mtoto wake Neema. Haujui vile mimi nakupenda sana. Wewe ni msichana wangu. So tunaona Jojo pale anasema aki I wish ungekuwa mama yangu. So Naomi pia akamwambia I wish ungekuwa mtoto wangu lakini iwezekani, si kweli. Lakini usijali, for anything mimi niko hapo hivyo usijali. Na kila kitu kikuwa mbaya mimi nitakusaidia na usiseme nimekupatia hizo pesa. So wakaachana akaenda. So ila kuenda ameingia kwa nyumba, kuingia kwa before aingie kwa nyumba tunakuja huku nyuma tunapata Kate. Sasa Kate alikuwa na Neema. So Neema anajaribu ku apologize kwa akasema mazee I'm sorry kwa kila kitu ili happen. Sasa alikuwa ana apologize pale. So kidogo Mark akasikia akifanya nini? Aki apologize juu rafiki yake Naomi alimuongelesha vibaya Kate wakati aliingia. So tunaona Kate pale anasema so huyu mama anaona vile kama tumetoka ushago anafikiria sisi ni maskini sijui nini. So Neema anajaribu ku apologize kwake lakini baada hamsikii. So kidogo Mark akatoka. Mark kutoka akawasikia ni kama akauliza kuna shida. Wakasema hakuna, kusema wanaongea tu. So Mark akasema, akamuuliza Neema, niko naenda shopping, sijui kama unaweza taka ni kitu kutoka supermarket. Akamwambia hapana niko sawa. So alikuwa amekaa pale chini anataka kuvaa viatu hapo tu kwa sitting room, anataka kuvaa viatu. Kidogo nani aliingia, tunamuona Jojo anaingia. Jojo kuingia anaingianga tu straight, hata asalimiange mtu, amekaa chini, yani mtoto wa makisirani tu. So kuingia amekaa chini, kuenda kukaa tu chini, kukaa tu chini hivi tu anatoa viatu na anaanza kusema mazee I'm so hungry, nahisi njaa. Anauliza mamake kuna kitu naweza kula hapa? Mamake akamwambia mimi hata nimekuwa nikilala, sijui kama kuna kitu, acha niende niangalie. So akaamuka akaanza, ona sasa, wewe ni mama aina gani? Tunaishi kwa wenyewe, tunaishi kwa wenyewe, halafu bado unalala. Wewe ni mtu wa aina gani wewe? Tunaishi kwa wenyewe na bado unalala. Mark anamwangalia tu. So kidogo akasema anaamka anaenda. Akamwambia hapana, wewe ni mama wa aina gani? Maisha ni ngumu. Hii situation uko una change aje? Mark akaamuka akamwambia acha usiongeleshe mamako hivyo. We George akarukia Mark akamwambia sasa wewe ni nani? Sio ati juu tunaishi kwako uanze kuniongelesha uingilie story yenye hujui, hebu achana. Mark akanyamaza. Mamake akamwambia hebu apologize kwa Mark haraka sana. Apologize kwa Mark haraka haraka sana. So aka apologize, I'm sorry, ile ya maringo, I'm sorry. Ile unamjua vile yako, I'm sorry. Alafu akaambia mamake but hiyo haiwezi change anything. Haiwezi change anything. So na akaamuka akaenda kwa room yake. So tunaona Neema anataka ku apologize kwa mamake, akamwambia no no no, it is okay. Yaani Mark ni yule msee amesha understand. Nikasha understand huyu Jojo. So akatoka akaenda. So mamake akarush mbio mpaka pale bedroom kumpata. Akamwambia wewe, mimi sitakuacha uongeleshe Mark design unamuongelesha. Kwani unamuongelesha design unamuongelesha wewe? So anaambia mamake you are the reason. Naongea vile nataka. Maisha hapa ni ngumu, sijui nini. Sasa akamwambia so kama maisha ni ngumu tunafanyaje? Ukimwongelesha Mark hivi, ukianza kumwongelesha hivi ataboeka na wewe, acha kaa na wewe. Akasema ni sawa, acha boeke na mimi. Akamwambia sasa tutaishi wapi sisi? Akamwambia mimi sitakujua. Na hivi vitu zote ni wewe umeleta hii maisha. Akamwambia sio mimi, ni babako aliuza kila kitu, mali yote na akaenda bila kuniambia. George akamwambia ni sababu yako. Wewe wakati watu wengine walikuwa wanaenda kutafuta kazi, ni kwa sababu ulimwachia burden yote. Wakati wengine walikuwa wanaenda kazi, wewe ulikuwa unakaa kwa nyumba kama queen. Sasa saa hizi, hiyo burden ilifanya akaenda. Hata nimeanza kugundua ni nini ilifanya dada akaenda. Ni kwa sababu wewe ulikuwa unamwachia burden yote.
Ulikuwa unamwachia kila kitu. Nakumbuka hapo nyuma nyuma kidogo tulikuwa tunaongelea mambo ya burden, huyo jamaa babake pia alikuwa amemwambia kidogo. So ikamuuma tena. Akabaki hapo na Jojo akatoka akaenda. Jojo kutoka akaenda mazee, Neema amebaki hapo akaa anashindwa like what? Nitafanya nini kweli? So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Naomi. So Naomi wako pale kwa restaurant na huyo mzee wake. So pale kwa restaurant wakiendelea kukula, ule mzee akapigwa simu na watoto wake. Kumbe huyo mzee anaishi na Naomi ni bwanake lakini wajizana yeye. Yuko na familia yake na watoto huko nje. So mtoto wake mmoja akampigia simu, alikuwa anaongea pale. Sasa akauliza mtoto wake, unataka nikutumanishie do? So mtoto akamwambia no. Ni kama alikuwa anaenda kufua engineering fulani pale coast fulani kidogo. So kukata simu akaambia Naomi, ah, that is my boy, amepata shughuli na kampuni fulani pale engineering. Naomi akamuuliza, na sasa kijana mkubwa unamtumia pesa? Akamwambia exactly, hata amesema hahitaji. Akamwambia ni sawa. Naomi akamwambia hata hiyo si important. So important ni nimekutana na Neema. Mzee akashtuka. Na huyo mzee ana roho safi. Akashtuka akamwambia, we vipi, wako vipi? Akamwambia wako sawa kabisa. Okay, wanaendelea vizuri. Akamwambia ya. Na akamwambia kuna kitu kingine nataka kuambia. Mimi nataka kuchukua ule msichana wake anaitwa Jojo, tukuje tukae na yeye. Mzee akasema hapana, Neema haizi kubali. Kwa nini umchukue? Akamwambia hapana, sasa unajua Neema hata hawezi kumprovidea. Mzee akamwambia hapana, kama hawezi kumprovidea sasa sisi tufanye aje? Tuwa support financial. Kama ni kuwasomesha watoto, tuwasomeshe, tuwapatie pesa, tuwa support financial. Na Naomi akasema hapana, mimi sitaki, nataka nani? Nataka tu Jojo ni mimi nikae naye kwa sababu haiwezi msupport, haiwezi mpeleka shule, haiwezi mpeleka university, lakini mimi nitamsaidia. Mzee akasema hapana, Naomi haiwezi kubali, na kama hata atakubali mimi sitataka. Kamuuliza what? Yeah, mimi sitataka kwa sababu yule msichana wewe unamjua ni kichwa ngumu. Yule msichana ana tabia mbaya. Kwa hiyo Jojo anajulikana kila mahali. Ha? Mimi siwezi kaa under the same roof na huyo msichana. Design yako na hiyo road yake mimi siwezi. Wewe kama unataka tuwa support, tuwa support financially, but si tuwa support wote. Akasema hapana, mimi nataka tu msichana peke yake. So Naomi asijui ana njama gani. So akamwambia mimi sitataka. So Naomi akaambia mzee, mzee unajua mimi wewe uko na watoto, mimi sina watoto. Akamwambia najua hiyo story tulimaliza, lakini si unajua tumejaribu mbinu zote imekataa. So inamaanisha Naomi vitu haziko sawa kwake. So anataka kuadapt nani? Anataka kuadapt yule Jojo. Kumbe ndiye alimpatia ile pesa. Kumbe alikuwa anataka kumleta closer. Lakini mzee amesema mzee haiwezekani. Lakini at least tumejua Naomi kumbe hawezi pata mtoi. So anahitaji nini? Kuadapt. Unapata watu wangu wa nguvu, lakini kama hujasubscribe watu wangu, kisha umesubscribe kwa sababu mambo inazidi kuchemka tena kabisa. Subscribe watu wangu. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale nyumbani kwa Mark. So pale kwa Mark, Mark ametoka supermarket amekuja na majuisi kiasi pale. So wameketi pale nje na ule mzee. So alikuwa anaeleza mzee, mzee akauliza mzee, mazee kulihappen aje? So mzee akamuelezea akamwambia yenyewe siku moja tu mzee mwenye nyumba aliamka akaenda na akapotea kabisa. Akamuuliza na mkujaribu kutafuta mkono ya sheria? Akaambia tulijaribu lakini haikuwezekana. Kidogo kidogo tunasikia kampuni imeuzwa, magari zimeuzwa, nyumba imeuzwa. So hivyo ndo tulijipata. Pesa kidogo ilikuwa imebaki akauza na Neema akauza nyumba, akauza vitu ilikuwa imebaki kwa nyumba kidogo, ndiye akauza, ndiye at least akalipa rent kwa hii nyumba, na at least unajua ni nini ili happen kutokea pale. So vile alisikia hivyo mzee akamsema, mazee wa akawahurumia sana. So mzee akamwambia asante kwa juice, na mzee akachomoka akaenda. So mzee kuchomoka kwenda, tunamuona nani anakuja? Yule Kate. Kate amekuja akaketi hapo. Kuketi hapa akamwambia ai, akampata Mark ako na huzuni, akauliza vipi? Akasema mazee namhurumia Neema. Akamuuliza kwa nini unamhurumia? Huyu hata hajapitia. Wewe ukikuja huko kijijini uone vile vitu wa mama wamepitia, mazee wanakuanga wamekipitia. So akamuuliza, ai hapana, lakini najua wenyewe society hii yetu saa hizi ladies mazee wanakipitia sana. Akamwambia ya huyu amekipitia sana. Na mbona uko concerned sana na huyu Neema, kwani na hata humjui? Akamwambia yeye, Neema akamwambia yeye, mimi tu niko na roho safi, si lazima nijue mtu ndio nimsaidie. Huyu akajicorrect mwenyewe, Kate akajicorrect mwenyewe akasema anyway, hata mimi ni unijui ulinipata tu. Anyway, I'm sorry kama kuna kitu mbaya nimesema. Akasema hapana, mimi napenda tu kusaidia, mimi sina ubaya, mimi napenda tu kusaidia kila mtu, nikimpata nawasaidia tu vizuri, sinanga mambo mbaya. So akiendelea kuongea hivyo kidogo, Mark akaamuka, akafanya nini? Akatoka. Akamwambia lakini usisahau kupigia mtu fulani sijui ni nani simu pale. So Mark akatoka akaenda. So msichana ambaki hapa anashangaa atafanya nini, kwa sababu anaona huyu Mark ni kama anazidi kupenda nani, kuzidi kupenda kina Neema sana. So anatafuta mbinu ya kufanya ili afukuze kina Nani akina Neema. So akakaa hapa kwa anafikiria. Kumbuka yeye pia alitolewa kwa barabara tu, si ati anajuana na huyo mzee. Mhm. Yeye pia mjui. So natoka pale mzee wakati alitoka mzee akaamua mazee, we hii maisha ni noma, acha nitafute wera. So akaenda mpaka pale center. Center iko tu karibu hapo pale wanaishi. So akaona kuna karatasi wameandika hapa vacancy job sijui nini, kumbe ni hoteli. So kuingia ndani akapata ni hoteli. Akaingia ndani akapata ni kijana, akamuuliza, habari yako kijana, akasema ni mzuri. Ah, nimeona umeandika hapo mazee unataka mtu wa kazi. Akasema ya mazee, akamwambia mazee, mimi naweza pika, mimi naweza serve, naweza osha vyombo, naweza fanya kila kitu. Kijana akamwambia wewe kweli? Akamwambia ya. Akasema wewe hapana. Akamwambia no, mimi hata naweza pika chakula tamu sana, hata kule nyumbani wanapenda sana mimi nikipika. So akamwambia hapana mzee, wewe ni mzee sana huwezi. Wewe hata kusimama naona ni kama unalegalega. Akamwambia hapana, usione tu umri wangu but naweza fanya hizo vitu zote. So jamaa mwenye hoteli akamwambia mazee, mzee, siwezi, maybe ujaribu kwingine, wewe utatuletea tu shida, utatuletea tu shida hapa hivi, mimi siwezi kabisa. So akamnyima kazi, mzee akatoka akaenda. So mzee kutoka akaenda, kipindi yetu ya Monday itakuwa imeishia hapo, watu wangu wa nguvu. Lakini guys, mazee, I'm back. Of course tuko na channel nyingine ambayo tutakuwa tunaitumia. Kumbuka zile zingine mazee, nilifanywa zile vitu bwana. Hii society mtu wangu, hii society. Anyway guys, subscribe kwa hii account mazee, tusonge mbele. Neema, nyinyi wenyewe kuna wasee wale request kusema Presenter B mazee, kama kwa hii utupige updates ya Neema. Kuja utupige updates ya Neema mazee. Nikasema ni sawa, juu nyinyi ndio huwa mnaniokolea, nyinyi ndio huwa bado mtasubscribe. So nimekaa mazee guys, subscribe, subscribe mazee. Nimekuja na hiyo jina ya Presenter JB kwa sababu Presenter B we. He. So guys, nataka mazee mkamnayo, msubscribe mazee, itakuwa fiti sana. Tushike sasa hii Neema. Naona imeshika mapema sana. Imeshika mapema sana. Chini ya wiki 3 imeanza kuwa mzuri sana. So guys, wacha tusaidiane tuone tutafika wapi. So till next.